The second session of today.
Hii ni kipindi cha pili siku ya leo.
And I want to thank for Baba, he has laid the foundation for my message.
Nashukuru Baba kwa sababu ameweka msingi wa ujumbe wangu,
Genesis 34.
kitabu cha Mwanzo 34.
Genesis 34.
Mwanzo 34.
No, sorry, Genesis 13, sorry.
Pole, ni Mwanzo 13.
Genesis 13.
Mwanzo 13.
That's where we are reading from.
Hapo ndipo tunapopasoma.
Genesis 13, 14 to 17.
Mwanzo 13, 14 hadi 17.
The Bible says in my Bible,
Andiko inasema hivi.
or if you don't mind, we can read from the screen. I think the screen is giving us the text.
Zasoma pia pale katika screen.
The Bible says, can we read all of us from the screen maybe?
Basi.
After Lot had gone, the Lord said to Abraham, look as far as you can see in every direction, north and south, east and west. And then verse 15, I am giving all this land as far as you can see.
15.
Amen.
Amen.
Can we see? Can we repeat verse 15 again?
Turudie mstari wa 15.
What is the Lord saying?
Bwana anasema nini?
I am giving you all this land.
Ninakupa nchi hii yote.
And which land am I giving you?
Nchi gani?
As far as I can see.
Mpaka umbali utakaouona.
And I am giving it to you and your descendants as a permanent possession.
Nakupa wewe na uzao wako kwa urithi wako wa milele.
And I will give you so many descendants that like the dust of the earth, they cannot be counted. And the Bible is continuing to say, to tell Abraham, go and walk through the land in every direction, for I am giving it to you. Praise the living God.
Bwana asifiwe sana.
Wacha tusikie, well, let us listen to Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili inasema hivi, Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 14. Baada ya Loti kuondoka, Bwana akamwambia Abrahamu, ukiwa hapo ulipo, inua macho yako utazame kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nchi yote unaiona nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi. Hivyo kama kuna yeyote awezaye kuhesabu mavumbi, basi uzao wako utahesabika. Mstari wa 17, ondoka, tembea katika marefu na mapana ya nchi, kwa maana ninakupa wewe.
Amen.
Amen.
Everlasting God, we praise you and we want to thank you.
Baba milele, tunakushukuru na kukusifu.
Speak to us in a language that we can understand.
Nena nasi kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
From that text, I want to preach on as far as you can see.
Kutoka pale nataka kunena kuhusu umbali utakaoweza kuona,
As far as you can see.
kama vile ama umbali utakaoweza kuona,
As far as you can see.
kama umbali ule utakaoweza kuona.
Amen.
Amen.
Our spiritual sight makes a lot of difference in our Christian walk.
Kuona kwetu kiroho hufanya utofauti mkubwa sana katika safari yetu ya Kikristo.
How far you see in the spirit
Umbali unaoona katika roho
makes a lot of difference in your Christian walk.
hufanya utofauti mkubwa sana katika kutembea kwako kama Mkristo.
If you read the Bible
Unaposoma Biblia
and if you use the text that we already read,
na tunapotumia sehemu ambayo tayari tumesoma,
I don't know why God told Abraham,
sijui kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu,
look with your eyes as far as you can see.
angalia na macho yako umbali utakaoweza kuona.
But even before that,
Hata kabla hiyo,
I don't know why he did not tell him, I am giving you all this land, this land is yours.
sijui kwa nini hakumwambia ninakupa nchi yote, nchi yote ni yako.
But he had to tell him,
Lakini alimwambia,
look And whatever I'm going to see to give you is what you are going to see.
angalia Chochote nitakachokupa ni kile ambacho utaweza kukiona.
That means the farthest you will be able to see,
Hicho kinamaanisha kwamba umbali utakaoweza kuona,
although the all land is before you,
ijapokuwa nchi yote iko mbele zako,
I will only give you what you see.
nitakupa tu kile utakachoweza kuona.
Everything is in your disposal, but only what you see
Kila kitu kimewekwa mbele zako, lakini kile tu utakachokiona
is what I will give you.
ndicho nitakachokupatia.
And we have already said, seeing how God tell him, whatever you have seen now, walk into it.
Tayari Mungu anamwambia kile sasa umekiona kitembelee.
So, north, south, every direction,
Kaskazini, mashariki na kila upande,
walk and make your boundaries.
tembea na ufanye mipaka yako,
So that I am assured what I am giving you is what you saw.
ili kwamba sasa upate uhakikisho kile ninachokupatia ni kile umekiona.
Walk through the land in every direction.
Tembelea nchi kila upande.
What is God telling Abraham?
Mungu anamwambia nini Ibrahimu?
Make your own boundaries with your eyes.
Tengeneza mipaka yako kwa macho yako.
You have seen this way and this way?
Umeona upande huu na upande ule ni sawa.
All right. Abraham, walk.
Ibrahimu, tembea.
Walk to the east and stand where you saw in the east.
Tembea mashariki na usimame mahali umepaona mashariki.
Make your boundary.
Tengeneza mpaka.
Whatever you saw, you saw here.
Chochote ulichokiona hapo, hicho ndicho nitakupatia.
That's what I'm going to give you. I'm not going to give you one step beyond what you saw.
Sitakupa hata hatua moja zaidi ya kile umeona.
And so Abraham went to make boundaries of what he has seen with his own eyes.
Hivi Ibrahimu akaenda kutengeneza mipaka ya yale aliyoyaona kwa macho yake.
When I think of that, brethren,
Ninapofikiria hivyo, wapendwa,
it makes me fear
inanifanya niogope
that God can give me all the land, but I limit myself with my own sight.
kwamba Mungu anaweza nipa nchi yote, lakini mimi ndio nitajipunguzia kulingana na jinsi nitakavyoona.
Amen.
Amen.
What are we talking about today?
Ni nini tunazungumzia leo?
Come on. What are we talking about?
Ni nini tunazungumzia?
I am not hearing.
Sisikii. Umbali unaoweza kuona.
I'm not hearing.
Sisikii.
Kwa Kiswahili?
Kama umbali unavyoweza kuona ama umbali uwezavyo kuona.
Ubali,
Utakaoona.
Tanzania Kiswahili tunaita nini? Ubali? Ha? Ubali unaweza, umbali unaweza kuona.
Kuona.
Ukiona upande huu hapo, nitakupatia wapi? Hapo, sio zaidi ya hapo. Umbali utaweza kuona, huyo ndio nitakupatia, sio mbele ya, sio hatua moja zaidi ya hiyo.
Amen.
That is what God is telling. So that's what we are learning about today.
Hivi ndivyo Bwana anasema. Hicho ndicho tunachojifunza leo.
We have said our spiritual sight makes a lot of difference in our Christian walk.
Tumesema macho yetu ama kuona kwetu kiroho hufanya utofauti mkubwa katika safari yetu.
And many a time our problem is our sight.
Shida yetu mara nyingi ni kuona kwetu.
I found that map, that picture sometime.
Nimeona hiyo picha mara mingi.
I don't know whether anyone has seen this picture,
Sijui kama wengi tumeona picha hii.
because this is an international photo.
Maana hii ni picha ya kimataifa.
Anyone who have seen this photo?
Yeyote aliyeona picha hiyo,
Yeah, not many. I want to explain.
nataka niwaeleze.
This was the Ethiopian famine.
Hii ilikuwa ni kiangazi kule Ethiopia.
And one journalist from America
Na mwandishi mmoja kutoka Marekani alienda Ethiopia.
went to Ethiopia. And he found this photo, this situation, and took the photo.
Akapata hali hii na akachukua picha hiyo
During a famine.
wakati wa kiangazi.
And now because he was running to catch his plane,
Na maana alikuwa anakimbia kuchukua ama kwenda na ndege yake.
he just caught it and ran to catch the plane because it was about to go.
Alipiga picha akakimbia kukuta ndege, maana ndege ilikuwa inaondoka.
And when he arrived in America, he published it.
Alipofika Marekani alitengeneza.
And because of that photo, he was gifted a very high reward for journalists.
Kwa sababu ya picha hiyo alipewa zawadi kubwa sana kama mwandishi.
But the question was, people started asking him,
Lakini swali lilikuwa hili. Watu walianza kumuuliza,
what happened to the child?
nini ilitendeka kwa mtoto?
And then he had no one says, I don't know.
Alianza kusema sijui.
I mean, you could take the photo and just see this situation and just leave because you are going to catch a plane.
Aliambiwa uliona hali hii mbaya na ukachukua tu picha ukakimbia kwa sababu unakuta ndege.
And you know, that situation depressed him.
Na hiyo hali ilimsumbua sana.
And he died after a short while
Alikufa baada ya muda mfupi kwa sababu ya ile hali ya mawazo mengi.
because of depression. Because people were asking, how can you do that mistake?
Watu walimuuliza unaweza fanyaje kosa kama hilo?
And he died.
Alikufa.
When you see that, there is an eagle, there is a vulture, there is a child, and there is a journalist.
Unapoona hicho, kuna tai, kuna mtoto pale, na kuna pia yule mwandishi habari.
As far
Umbali unaweza kuona.
as you can see. The journalist was seeing a good photo that can sell him.
Huyu mwandishi wa habari aliona picha nzuri ambayo anaweza tumia kujitangaza.
The vulture was seeing
Lakini yule ndege naye kunguru aliona chakula.
chakula. As far
Umbali ule unaweza kuona.
as you can see.
Umbali unaweza kuona kama uonavyo.
And because of a short-sightedness of a journalist, we don't know what happened to the baby.
Kwa sababu ya yule mwandishi kutokuona mbali ama kuona vizuri, sijui kilichotendeka.
Whatever we see makes a lot of difference in our lives.
Tunachokiona hufanya utofauti mkubwa kwa maisha yetu.
And from the text that you have read, we want to learn a few things
Na kutoka mahali tumesoma, nataka tujifunze mambo machache kutoka kwa Ibrahimu.
from Abraham. And the first thing we want to learn is the enemy of your next level.
Jambo la kwanza la kujifunza ni adui wa hatua yako ijayo.
In our walk with God,
Unapotembea na Mungu,
if you read the story of Abraham,
unaposoma habari za Ibrahimu,
it's a long journey with God.
ni safari ndefu na Mungu.
And as you begin with God, God moves with you.
Na unapoanza na Mungu, Mungu hutembea na wewe.
And in that movement, there are levels in your walk with God.
Na kwa hiyo kutembea nawe, kuna viwango unapotembea na Mungu.
And every time the Lord is giving you a chance
Kila wakati Mungu anakupa nafasi
to act fast so that he may lift you after you pass the text to the next level.
uchukue hatua haraka ili aweze kukuinua baada ya kuchukua hatua.
And the first thing we are going to see is that as you walk with God,
Kitu cha kwanza tutaona unapotembea na Mungu,
whereas God wants you to move with you very far in your Christian walk,
na Mungu anataka kutembea na wewe mbali sana katika wito wako, katika huduma yako, katika kanisa lako, katika kumtumikia Mungu.
in your ministry, in your church, in your serving God, the Lord wants you to see the next level.
Mungu anataka uone hatua ijayo ama kiwango kijacho,
And you do what is necessary for the next level.
na utende kinachostahili kwa kiwango hicho kilicho mbele.
The enemy of your next level is the first thing you are going to learn.
Adui wa kiwango chako kijacho ndicho tutakachojifundisha sasa.
The Bible says, after Lot
Maandiko yanasema baada ya Lutu
had gone, and then I asked myself, why would God talk to Abraham after Lot had gone?
alipoondoka, nikajiuliza kwa nini Mungu akazungumza na Ibrahimu baada ya Lutu kuondoka?
Why wait until Lot goes?
Kwa nini alingoja mpaka Lutu aondoke?
What is the problem with Lot?
Shida ya Lutu ilikuwa nini?
What was Lot hindering?
Lutu alikuwa anazuia nini?
What was Lot preventing from Abraham?
Lutu alikuwa anazuia nini kwa Ibrahimu?
What was preventing God from coming in and talking to Abraham?
Nini kilikuwa kinamzuia Mungu asije kuongea na Ibrahimu?
That he will wait until Lot goes.
Ilibidi angojea mpaka Lutu aondoke.
Because the Bible says what?
Maandiko yanasema aje?
Are you with me?
Tuko pamoja.
After Lot had gone.
Baada ya Lutu alipoondoka, maandiko yanasema
And the Bible says, after Lot had gone, that is when God came in.
baada ya Lutu kuondoka ndipo Mungu alikuja kwake.
So what is the problem with Lot?
Shida ya Lutu ni nini?
Before we move to the next level,
Kabla tuende kiwango kingine,
the problem, the enemy of your next level
adui wa kiwango chako kingine
may be something that you have no idea about.
kinaweza kuwa kitu ambacho hata ukijui,
Something you value so much.
kitu unachokidhamini sana,
Something you feel happy with.
kitu unachokifurahia sana,
Something that gives you joy.
kitu kinachokuletea furaha, kitu kinachokufurahisha.
Something that makes you happy. For Lot, for Abraham, it was Lot.
Kwa Ibrahimu ilikuwa Lutu.
And who was Lot?
Lutu alikuwa nani?
Lot was a son of Abraham's brother.
Alikuwa mwana wa ndugu wa Ibrahimu, alikuwa ameshafariki.
And he had died. And so Abraham took the responsibility of caring for the son of his brother.
Hivyo Lutu akachukua majukumu ya kumtunza mwana wa ndugu yake.
So how can a nephew, how can a son of my brother become a problem?
Mwana wa ndugu yangu anawezaje kuwa shida?
That God can wait until he goes
Mungu inabidi angojee mpaka aondoke
and then comes to speak to me.
ndipo aje kunizungumzia.
We are going to see that in a moment.
Nataka tuone hiyo kwa muda mfupi.
But the number two of that is that the God could not take him to the next level because of Lot.
Jambo la pili la hilo, Mungu hangempeleka hatua ingine kwa sababu ya Lutu.
God could not allow that.
Mungu angeruhusu hicho.
And what is this problem?
Shida hii ni nini?
And because of that, he waited until Lot left. Then that is when he came in and said, the Lord said to Abraham.
Kwa sababu ya hiyo Mungu akamngoja mpaka Lutu aondoke, nikasema Bwana akaja kunena naye.
So as long as Lot was there, God stopped talking to Abraham.
Maadamu Lutu alikuwa pale, Mungu hakuongea na Abrahamu.
And he said, you need Lot? You like Lot?
Unampenda Lutu, unamhitaji, unampenda, basi endelea naye, hamna shida.
You love him? Go ahead. No problem. Because it is as far, come on, because it is as far as you can see.
Maana ni umbali, umbali uonavyo, ni umbali uonavyo.
And if you are okay with Lot, if he careful, let it be up to there.
Kama macho yako yanaona Lutu, basi itabidi akae pale.
Stay with the Lord.
Kaa na Lutu.
But as for me, I'm not coming in.
Lakini kwangu mimi sikuji hapo karibu.
Stay with your
Basi kaa na Lutu wako.
Lord. But the Bible says when Lot left,
Lakini neno inasema Lutu alipoondoka,
God said to Abraham.
Mungu akanena na Ibrahimu.
Now the question you're asking is, why after?
Swali unayojiuliza ni hili: kwa nini baada?
Why after?
Kwa nini baada?
Why after?
Kwa nini baada?
We go back to God and Lot, and God and Abraham.
Tunarudi kwa Mungu na Ibrahimu.
And we go back to where God began with Abraham.
Tunaenda mahali Mungu alianza na Ibrahimu.
With Abraham. You know, remember this time it's Abraham, not Abraham.
Wakati ule alikuwa Abraham, sio Ibrahimu.
God told Abraham in Genesis chapter 12.
Katika Mwanzo 12 Mungu anamwambia Abraham,
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, number one, and from your father's house, to a land that I will show you. That is what God had told Abraham.
Bwana alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza, sasa ondoka katika nchi yako, katika watu wa jamaa yako, toka katika jamaa yako, kutoka katika jamii yenu,
He had told him, get out. Number one, from your family. Number two, from your father's house.
kutoka kwa nyumba ya baba yako.
Number three, to a land that I will show you. The instructions were very clear, just like that.
La tatu kwa nchi nitakayo kuonyesha. Na hayo ndio yalikuwa maagizo.
And if you are here, can we count the thing that Lord Abraham was told to? Number one, get out of your what?
Tuhesabu vitu Ibrahimu alikuwa afanye.
Number one, of your country.
Toka kwa nchi yako.
Number two, yeah, number one is from your country, then from your family, then from your father's house.
Ya pili kwa jamii yako.
And as you live, I am going to take you to a land that I will show you.
Utakapotoka nitaenda kuonyesha nchi nitakayekupa.
So why did God speak to Abraham after Lot?
Kwa nini Mungu alinena na Ibrahimu baada ya Lutu?
We have to go back to the original instruction.
Tunarudi kwa maagizo ya kwanza.
And the original instruction was get out.
Maagizo ya kwanza ni toka, achana na nchi yako, achana na familia ya baba yako, achana na nyumba ya baba yako, na kupeleka nchi nyingine ambayo mimi mwenyewe najua.
Leave your country. Leave your father's family. Leave your father's house. I am taking you to another land that I know myself. And don't forget, we are talking about as far as you can see.
Usisahau tunazungumzia umbali utakaouona.
This is the instruction that God gave Abraham.
Hayo ndio maagizo Mungu alimpa Ibrahimu.
Live.
Ondoka.
And it is just clear as that.
Na ilikuwa wazi tu na rahisi hivi.
There is no need of going here in Kenya. There is a place called Katoloni where we go to pray. If you want to stay for 3 weeks and you want to stay for whatever is a price of prayer, you don't need to go to Katoloni to understand what God is saying. He is just saying what? Get out of your country, of your family, of your father's house.
Hapa Kenya mna mahali pa maombezi pale Katoloni.
And then you are coming with me to a land that I will show you.
Hauhitaji kwenda kule, ni kufuata tu maagizo yako wazi
So that is Genesis chapter 1.
zaidi. Katika Mwanzo mlango wa kwanza akasema sasa.
He said, now. See, now.
Sasa
If you look at that verse, it says, now the Lord had said to Abraham.
ukisoma pale unasikia inasema sasa Bwana akamwambia Ibrahimu.
You know, when you see this now, I looked at this word now,
Ukiona sasa, nikaangalia neno hili sasa,
and I examined it.
nikachunguza sana,
And I came to understand, you're reading a story about whatever is happening, and now God begins with Abraham and say, now.
Nikakuja kuelewa, umekuwa ukisoma habari ya zile vitu vinaendelea. Na sasa Mungu anaanza na Ibrahimu, anasema sasa.
I was wondering, now what does it mean?
Nilikuwa nashindwa ama najiuliza sasa inamaanisha nini?
And I found in life and in your walk with God, there are periods called, which I called the now moments.
Nikaelewa unapotembea na Mungu kuna nyakati zinaitwa nyakati sasa hivi.
The now moments.
Wakati sasa hivi, wakati wa sasa.
When God books his beloved ones for a divine engagement.
Mungu anapochagua wapendwa wake kwa sababu ya kusudi lake nzuri.
Life was going on well, but God comes into your life.
Maisha yalikuwa yanaenda vizuri sana. Mungu anakuja mara moja ndani ya maisha yako.
God comes in your life.
Mungu anakuja mara moja kwa maisha yako.
And look at all the men of God who walked with God.
Na watu wa Mungu waliotembea na Mungu,
You will find now moments when God comes into your life.
utakutana na wakati unaoitwa sasa. Mungu anapokuja kwa maisha yetu.
And from that moment on, it is not you, it is you and God.
Na kuanzia wakati huo sasa, sio wewe tena, ni wewe na Mungu.
Mary was just a little girl going on with her cooking and with her collecting firewood and fetching water. And there was a now moment when the angel comes and books her.
Mariamu alikuwa msichana tu, alikuwa akifanya shughuli za kawaida, kuchota maji, kukota kuni, mpaka ile siku malaika alikuja kwake.
Zachariah was just in the temple doing his work in the temple. And now an angel comes and books him.
Zakaria pia alikuwa mzee, alikuwa anafanya shughuli zake hekaluni, madhabahuni, mpaka sasa malaika anakuja kwake mara moja.
The now moments.
Wakati unaoitwa sasa.
And many a time, because of lack of perception, as Baba talked about in the last session, because of lack of perception, we don't sense those now moments when it is God and God is coming, and we have to listen and stop joking around because God is saying something.
Mara mingi kwa sababu kutokuelewa, hatufahamu na hatujui wakati wa Mungu anapokuja kuzungumza nasi, na hivyo basi tunacheza, hatujui wakati wake wa sasa.
And you know, when we miss those now moments, sometimes we miss the intensity of what the now moment is all about.
Unapokosa wakati wa sasa, mara mingi tunakosa kizuri ama kizito kilicho wakati wa sasa.
And the Bible says in verse 12, verse 1, now God came to Abraham and told him, get out. Now, Abraham did not understand the intensity of those. Now, get out. Now, I'm coming into your life and watch what you do, because now I'm beginning a journey with you.
Mlango huu wa 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Mungu akaja sasa kwa Ibrahimu akamwambia ondoka, na hakujua kwamba ama alitambua wakati huo ndio ulikuwa wakati wake wa sasa.
And that is why the next step would be a bit confusing to him.
Ndio maana hatua ijayo ilimchanganya kidogo
When he was told, get out now, did he obey?
alipoambiwa ondoka sasa. Je, alitii?
Let us see. Did he obey?
Tuone alitii.
Yes, he obeyed. Everybody is saying, yes, he's obeyed.
Ndio, alitii.
Genesis 12:12 says, verse 4 to 6, so Abraham departed as the Lord had spoken.
Mwanzo 12 mstari wa 4 kuendelea hadi 6 inasema Ibrahimu akaondoka kama vile Bwana alimwagiza.
Pigia makofi, pigia Abraham makofi.
Pigie Ibrahimu makofi.
Pigie sana kabisa.
Ehe, makofi.
Simpigie, naona wengine wampigii.
Ampigii makofi?
Tupigie Abraham, maana kufika hapo he has obeyed.
Pigie makofi maana alitii mpaka hapo.
He has departed as the Lord had said.
Aliondoka kama jinsi Bwana alivyoagiza.
And what did the Lord say?
Bwana alisema nini?
Get out of your country, of your father's family, of your father's house, to a land that I will show you.
Ondoka, toka kwa nchi yako, kwa nyumba ya baba yako, katika nyumba ya familia yako, kwa nchi nitakayokuonyesha.
And up to there we say, Amen.
Hicho
Abraham departed. How? As the Lord had spoken to him.
tunasema amina. Ibrahimu aliondoka kama jinsi Bwana alivyomzungumzia.
And once I was a teacher, when a child passes, I would mark the work. And up to there we can mark for Abraham and say, very, marking down there. Can you say, very good?
Kwa mwalimu nilikuwa nasahisha watoto wakifanya mtihani na waandikia amefanya vizuri.
He has departed. He has departed.
Mpaka hapo Ibrahimu amefanya vizuri, ameondoka.
But did he obey?
Je, alitii?
Number one was yes.
Ndio, alitii.
And number two, I say no.
Ya pili nasema pia hapana.
Why do I say no?
Kwa nini nasema hapana?
Read the red one. Come on, read it well.
Soma vizuri.
And Lot, already there we have said good.
Juu tumesema ndio, vizuri.
Now what do we say?
Tena tunasema hapana.
Should we say good?
Hapo tuseme vizuri.
Come on. You are the ones who clapped hands for Abraham.
Ni nyinyi mmempigia Ibrahimu makofi.
Should we clap for him now?
Tumpigie tena makofi?
Eh? Mnaenda na mimi? Should we clap hands for him?
Tumpigie makofi.
Why? Why has he not obeyed?
Kwa nini hajatii?
Because he went with the Lord.
Maana ameondoka na Lutu.
Abraham is a father of faith.
Ibrahimu ni baba wa imani.
Abraham is our father.
Ibrahimu ni baba yetu.
Abraham is the man who began walking with God, the walk that we enjoy even today.
Ibrahimu ndiye alianza kutembea na Bwana katika wito tunaotembea leo.
And you want to mark him? No?
Na unataka kumwambia hapana, alikosea?
Are you really spiritual?
Wewe kweli uko kiroho?
Are you really?
Uko kiroho?
Yes. Oh, Bishop is saying the problem.
Baba askofu anasema shida ni Lutu.
So should we clap for him?
Je, tumpigie makofi?
Huh? Okay. Let's go to the original. Let's go to the original.
Turudi kule mwanzo.
What is the original?
Mwanzo aliwaambiwa nini?
Come on, let us read.
Tusikie.
Get now the Lord. And you know, that word now is what I'm calling the now moment.
Neno hilo sasa ndilo naliita wakati wa sasa.
The now moment.
Wakati wa sasa.
The moment of action.
Wakati wa kuchukua hatua.
The moment when things change.
Wakati vitu hubadilika.
The moment now you have to kneel down and stop hiyo mambo yako, hiyo sarakazi zako.
Wakati unapaswa kupiga magoti.
Because something is happening to change your life forever.
Maana kuna kitu kinatendeka kubadilisha maisha yako milele.
Something is taking place in your ministry.
Kuna kitu kinafanyika kwa huduma yako.
Something is taking place in your life.
Kitu kinafanyika kwa maisha yako.
Something is taking place to shift you.
Kitu kinafanyika kikuhamishe.
To shift your life forever.
Kuhamisha maisha yako milele.
For an engagement with God throughout your life.
Kwa nafasi nzuri na Mungu maishani mwako.
Something is changing.
Kitu kinabadilika.
And many times we don't sense those moments when our lives are being shifted.
Wakati mwingi hatujui nyakati hizo wakati maisha yetu inahamishwa.
Something when you should remember.
Kitu ambacho
From the beginning, this is what God told me.
unachopaswa kukumbuka ni kwamba mwanzo hiki ndicho Mungu aliniambia.
And because Abraham did not really sense the intensity of the moment.
Maana Ibrahimu hakujua uzito wa wakati ule.
That is why he obeyed.
Ndio maana alitii, akasema ndio, alitii.
We say, yes, he obeyed. And he departed.
Akaondoka.
And he went.
Akaenda.
He left his father. He left his land.
Aliacha baba yake. Aliacha nchi yao.
He left his father's house.
Aliacha nyumba ya baba yake.
He obeyed.
Alitii.
And there we say, yes, very good.
Hapo tunasema ndio, vizuri.
But in a moment just below,
Lakini kwa muda tu kidogo.
did he obey?
Je, alitii?
Yes. And number two, did he obey? No.
Ya kwanza ndio alitii, ya pili hajatii.
Why didn't he obey?
Kwa nini hakutii?
Come on. The Bible says, and the Lord went with him.
Nasema Lutu akaenda pamoja naye.
You know, Baba is preaching ahead of me. Because I think the message is,
Baba anaendelea kuhubiri mbele yangu.
I mean, and you know, it is like, my uncle, I want to follow you. My uncle, I want to follow you. And you know, this boy was left with him and he was the one carrying him. My uncle, I want to leave to follow you.
Kijana huyu aliachiwa na ndugu yake, sasa anakimbilia akisema lazima twende nawe, nataka kukufuata.
And Abraham did not have the power.
Na Ibrahim,
You know, we are in the Power to Empower conference.
tuko kwa kutiwa nguvu kongamano,
Abraham did not have the power to say, my son,
hakuwa na nguvu ya kusema mwanangu,
yes, you would like to go with me.
ndiyo ungependa kwenda pamoja nami.
I have gone with you in many journeys, but not this one.
Nimetembea nawe safari nyingi, lakini sio hii.
But not this one.
Sio hii.
As much as I love you,
Hata kama nakupenda sana,
as much as you love me,
hata kama unipenda sana.
with the tears flowing in his eyes, wondering who will care for this boy,
Machozi akimtoka, akishangaa nani atakayeangalia kijana huyu.
tells him, boy, with all the love, no, not this one.
Namwambia kijana, na upendo wote, hapana, sio hii, sio hii, sio hii.
Not this one. Not this one. He did not have the power to say no
Hakuwa na nguvu ya kusema hapana kwa Lutu.
to Lot. Up there, the Bible says, read.
Hapo sasa, mpaka hapo.
So Abraham, come on, read.
Soma tu, inasema hivyo Ibrahimu.
So Abraham departed what?
So Ibrahimu akaondoka
As the Lord had spoken to him. Why now
kama vile Bwana alivyomnenea.
can he say, as the Lord spoke to me?
Kwa nini asiseme sasa kama vile Bwana alivyonizungumzia?
Not you now.
Sio wewe sasa hivi.
Is it making sense to you?
Tunaelewana? Tunaelewa?
He had the power to do what the Lord had said just up there. But now, to tell his nephew, not this one.
Alikuwa na uwezo wa kutenda vile Bwana alimwambia hapo juu, lakini sasa kuambia kijana huyu sio sasa hivi, hakuwa na uwezo wa kumwambia sio sasa.
He was not able to do that. And don't forget, Abraham was 75 years by this.
Sisahau Ibrahimu alikuwa miaka 75 wakati huu.
And he needed this son.
Alimhitaji mwana huyu.
He was old.
Alikuwa mzee.
Don't forget, he had no son. He needed him.
Sikusahau hakuwa na mwana, kwa hivyo alimhitaji.
He needed him to be with him, to send him along.
Alimhitaji awe pamoja naye, atembee naye, amtume.
But God, and they say, God, you know, I will need him.
Mungu anajua ninakuhitaji. Hakusema Mungu anajua nakuhitaji, nitakuhitaji.
I will need him. But that was not God said.
Lakini hivyo Bwana hakusema hivyo.
Did he obey him now? Can we say? How can we mark Abraham? Did he? We are trying to answer the question, did he obey?
Je, alimtii Mungu hapo?
We can mark Abraham, yes and no.
Tunaweza msahihisha Ibrahimu ndio ama hapana?
Why?
Kwa nini?
He departed as the Lord said to him.
Aliondoka kama Bwana alivyomwambia, lakini alimbeba Lutu.
But he carried Lot. So did he obey?
Hivi alitii?
Come on. Did he obey?
Je, alitii?
Yes and no.
Ndio na hapana.
Did he obey?
Je, alitii?
Come on. Did Abraham obey by that time now?
Je, Ibrahimu alitii hapo?
Yes and no.
Ndio na hapana.
Let us see that yes and no.
Tuone hiyo ndio na hapana.
The Bible says, then Abraham took Sarai his wife. Yes, he obeyed.
Biblia inasema Ibrahimu akamchukua Sarai mke wake, ndio alitii.
But there is another connection. And Lot his brother's wife.
Naunganisha na je mke kijana ndugu yake.
In the first sentence, Lot went with him. That is, he followed him. But now it is Abraham doing what? Taking him.
Mara ya kwanza Ibrahimu alifuata, lakini sasa Ibrahimu ndiye anamchukua.
He took him.
Alimchukua.
Did he, in this sentence, did he obey?
Hapa alitii.
Come on, are you with me?
Tuko pamoja.
In these two sentences, took his wife, took his brother's wife. Did he obey? Yes and yes and no.
Hapa mahali anasema alichukua mke wake akachukua mwana wa ndugu yake. Je, alitii?
Yes, he took his wife. Yes.
Ndiyo, alimchukua mke wake.
And took Lot? No.
Alimchukua Lutu? Hapana.
So, yes and no.
Ndiyo na hapana.
And now the story changes. The story of their story changes now.
Na sasa habari inabadilika.
Now it is not him alone, it is now they.
Sio yeye pekee, lakini sasa ni wao.
And they took their possession.
Na wakachukua urithi wao
And that they had gathered.
na kile walichokusanya.
Now the story is they now from that moment.
Kutoka hapo sasa habari inakuwa wao, sio yeye.
And the people who they had acquired in Haran.
Na watu waliowateka, waliowapata,
And they departed to go to the land of Canaan.
wakaondoka wakaenda nchi ya Kanaani.
Now they are going together.
Sasa wanaenda pamoja.
Who should be going to the land of Canaan? The land I will show you.
Nani anayepaswa kwenda nchi nitakayokuonyesha?
It is Abraham.
Ni Ibrahimu.
Now who is going at this point?
Nani anaenda hapa?
It is Abraham and Lot.
Ni Ibrahimu na Lutu
Yes.
na watu waliowapata njiani.
And to make sure that God was true, they came to the land of Canaan.
Na ili Mungu awe mkweli, walifika kwa nchi ya Kanaani.
They arrived in the land that God was to take them.
Walifika kwa nchi ambaye Bwana alikuwa anawapeleka.
So yes and no is not obedience.
Ndiyo na hapana, sio kutii.
Yes and no is a mixed obedience.
Ndiyo na hapana ni utiifu uliochanganyika.
When God says this, do this.
Bwana akisema hiki, Tenda hiki.
But when you take your luggage with you, that's mixed obedience.
Lakini ukichukua mzigo wako, hiyo ni kuchanganya utiifu, haujatii kikamilifu.
And a mixed obedience is almost like no obedience.
Kutii ambao umechanganya hujatii vizuri ni kama hujatii kabisa.
He took Lot, his brothers.
Alichukua ndugu zake.
So it is no longer him and his, but it is now they and theirs.
Sasa ni sio yake, lakini ni yake na yao.
And all their possession and they gathered, they took it.
Na yote waliokusanya wakachukua mali yote.
And the people they had acquired, they went with them.
Na watu wote waliowapata wakaenda nao pia.
At this moment, I'm trying to imagine Abraham.
Na wakati unajaribu kumfikiria Ibrahimu.
Abraham's assumption was that Lot was not a big deal.
Ibrahimu shida yake kwamba kwa Lutu pale haikuwa ndio shida kubwa.
God knows this is my nephew.
Mungu alijua kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu.
God knows I need to care for him.
Mungu alijua anahitaji kumwangalia.
God knows I'm 75, I need to care for him.
Mungu alijua yeye ni miaka 75 anahitaji kumwangalia.
God knows I need him.
Mungu anajua anamhitaji.
I need him around.
Namhitaji karibu.
I need a young man here.
Namhitaji hapa karibu.
And that is assumption that we have when God gives us instructions.
Mara mingi hivi ndivyo tunavyofikiria Mungu anapotupa maagizo.
But the truth is that Lot was not in the plan. Simple as that.
Kweli ni kwamba Lutu hakuwa kwa mpango.
God was dealing with Abraham and not with Lot.
Mungu alikuwa anashughulika na Ibrahimu na sio Lutu.
And then what happened now with the mixed obedience? Now they are in the land of God.
Nini sasa kilitendeka katika utiifu uliochanganyika?
Because it is mixed obedience, there was mixed blessings.
Kwa sababu ni utiifu uliochanganyika, pia baraka zilichanganyishwa.
Number one, the Bible says, verse 13 to 5 and 7, let Lot also, who went with Abraham, the flocks and flocks and the herds and tents.
Hapa inasema katika 13:7 pia Lutu ambaye alienda na mifugo na wale watu walienda nao
And so they increased, they were blessed.
pale, wakaona kwamba wamebarikiwa.
So Lot were blessed, Abraham was blessed.
Lutu alibarikiwa, Ibrahim pia alibarikiwa.
And don't forget, the Bible says Lot also.
Usisahau inasema Lutu pia,
Because he is not in the, he's a pandika. It is Lot also.
inasema Lutu pia, yani ni kuongezewa tu, hakuwa kwa mpango.
Because he was not in the plan. But the problem is that the land which they were given was not able to sustain their blessings.
Shida ni hiki, nchi waliopewa haikuwa inaweza kubeba baraka zao.
The Bible says now the land was not able to support them.
Nchi ile haingeweza kuwabeba wao wote,
It was not enough for them.
haikuwa inawatosha wote.
Amen.
Amen.
So, what do we learn from that again?
Tunajifunza nini tena pale?
The unsustainable, we learn about something called unsustainable coexistence.
Ya kwamba hali ambayo haiwezi, baraka ambazo haziwezi shikiliwa, wamebarikiwa.
They were blessed. The land was small.
Nchi ni ndogo,
And the Bible says they were not able to dwell together.
angeweza kukaa pamoja,
They were not able to dwell together.
hawangeweza kukaa pamoja.
For their possession were so great and that they would dwell together.
Mali zao zilikuwa nyingi kiasi hawezi kaa pamoja,
And that resulted, number 4, troubled relationship.
na hiyo ikalete uhusiano ulio na shida.
There was strife between the herdsmen of Abraham's livestock and the herdsmen of Lot's livestock.
Kukawa na mashindano kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu.
And here, Baba in the morning talked about strifes in the church.
Na hapa baba alizungumza asubuhi mashindano kanisani.
And when we're talking about strifes in the church, I remember the strife with Lot's husband and Lot's Abraham husband.
Nilipozungumzia mashindano nikakumbuka kati ya wachungaji wa Ibrahimu na Lutu.
There is a coexistence that is not good.
Kuna ile hali ya mwingiliano ambao sio mzuri.
Because Lot is increasing, Abraham is increasing.
Lutu anaongezeka, Ibrahimu anaongezeka.
And so there was problem, strife.
Shida ikatokea, mashindano.
And I looked at this word strife.
Nikaangalia neno hili mashindano.
This word strife has got other problem words that mean the same.
Neno hili lina shida lingine ama maneno mengine.
Trouble, discord, fighting, dissension, friction.
Shida, kutotosheka, kupigana, ile hali ya kushindana, kutoelewana kabisa.
There is fighting with Lot and Abraham.
Kuna kupigana Lutu, kati ya Lutu na Ibrahimu.
The herdsmen are fighting the field.
Wachungaji wanapigana kule.
There is a problem in the field.
Kuna shida kule.
There is a problem with Lot and Abraham.
Kuna shida kati ya Ibrahimu na Lutu.
What is happening here?
Nini inatendeka?
Every day in the afternoon, Makesi, come help, come Lot.
Kila kitu ambacho kimepatikana. Hey. Njoo Lutu.
What is happening?
Nini inatendeka?
Why did your servants beat mine?
Kwa nini watumishi wako wamepigana wangu?
Why did All the cases in the evening.
Shida kila siku jioni makesi.
Let me ask you a question.
Nataka nikuulize swali.
Whose problem is it?
Shida hii ilikuwa ya nani?
Huh? Why this fighting?
Kwa nini vyote?
Come on. Why trouble?
Kwa nini shida?
You say Abraham.
Sema, kwa nini shida?
Why trouble? Why discord?
Kwa nini kupigana?
Why fighting?
Kwa nini kupigana?
Why dissension?
Kwa nini kutotosheka?
Why friction?
Kwa nini vita hii?
The problem is, is the problem Abraham or is the problem Lot?
Shida ni Lutu ama ni Ibrahimu?
Come on, tell me. Who is causing this fighting?
Nielezeni shida. Nani anasababisha vita hivi vyote?
Why can't we sleep? Why can't we stay in harmony?
Kwa nini hatulali vizuri? Kwa nini hatukai vizuri?
Is it Abraham or is it Lot?
Ni Ibrahimu ama Lutu?
It is not written in the Bible.
Haijaandikwa hiyo kwa Biblia.
What we know is that Lot was not supposed to be in this journey, isn't it?
Kile tunajua ni kwamba Lutu hangefaa kuwa kwa safari hii.
But did Lot have a problem?
Je, Lutu alikuwa na shida?
Did Lot know what Abraham was taught?
Je, Lutu alijua kile Ibrahimu aliambiwa?
No, he was following his uncle.
Lutu alikuwa anafuata ndugu ya baba yake.
So the problem is Abraham.
Shida ni Ibrahimu.
Why did you pick him?
Kwa nini ulimchukua?
Why did you allow him to come?
Kwa nini ulimkubali aje?
Why did you allow him to follow us?
Kwa nini ulimkubali atufuate?
Why did you allow him to join us?
Kwa nini ulimkubali ajiunge nasi?
He is the one who knows what he was taught by God.
Ibrahimu ndiye anajua kile Mungu alimwambia.
Lot was following his uncle.
Lutu yeye alifuata tu ndugu ya baba yake.
He was innocent in this because he did not hear from God what God said.
Yeye hakuwa na shida yote. Yeye hakusikia kwa Mungu kile Mungu alisema.
And you know, after that, the problem is becoming big between Abraham and Lot.
Baada ya hapo sasa shida inaongezeka kuwa kubwa.
And the Bible says the Canaanites and the Perizzites then dwelt in the land.
Biblia inasema Wakanani na Waperizi waliokuwa katika nchi,
They could not live together. The enemies have gotten a chance now to kuwaingilia because of their situation.
maadui wakapata nguvu sasa kuwapiga ama kuwainukia kwa sababu ya hali yao.
And this story now illustrates the unwanted baggage that we carry and become the enemy of our next level in our walk with God.
Na habari hii inatuonyesha mzigo ambao saa zingine tumebeba na unakuwa adui wa kiwango chetu kingine.
Don't forget, we are talking about as far as you can see.
Usisahau tunazungumzia umbali unaouona.
And the Bible says God told Abraham, as far as I can see, after Lot had left.
Biblia inasema Mungu akamzungumzia na Ibrahimu umbali utakaouona baada ya Ibrahimu kuondoka.
And why should God wait until Lot has left?
Kwa nini Mungu alingoja mpaka Lutu aondoke?
Because of what we have seen slowly by slowly.
Kwa sababu ya yale tumeona polepole.
And that story helps us to know.
Na habari hii inatusaidia kujua.
Sometimes, and don't forget the first lesson we are learning is the enemy to your next level.
Usisahau tunachojifunza ni adui wa kiwango chako kingine.
And now we are seeing how Lot is becoming a real problem to the next level of Abraham.
Tunaona Lutu vile anakuwa adui ama shida ya hatua nyingine ya Ibrahimu.
And I want to illustrate it in some pictures so that you never forget about it.
Nataka kukuonyesha kwa picha ambazo hutazisahau.
Lot, Abraham, who is Lot and who is Abraham here?
Lutu ni nani na Ibrahimu ni nani hapa?
In this picture.
Kwa picha hizi.
Who is Lot?
Lutu ni nani?
The bag.
Lutu ni nani?
This one, the bag, eh?
Mfuko.
The bag is, and who is Abraham?
Ibrahimu nani?
The man carrying.
Mwenye anayebeba mzigo.
The man carrying is the Abraham. And what is he carrying? He is carrying what?
Ibrahimu anabeba nini?
Lot, the baggage.
Anabeba Lutu. Anabeba Lutu.
And we feel good because maybe there are some things good there in that law.
Tunahisi vizuri maana labda huenda kuna vitu vizuri pale ndani.
But there could not be such kind of life forever of discord and fighting.
Hakuwezekani kuendelea hivyo milele. Hii hali ya kupigana.
There must be a solution to the problem.
Lazima kuwe na jawabu.
Which solution? Which problem? The problem of Lot and Abraham and the fighting and the discord and all this murmuring and the fighting is too much for Abraham.
Jawabu. Shida ya Ibrahimu na Lutu kupigana, kutoelewana, kukosana imekuwa kubwa sana kwa Ibrahimu.
So the solution now of the problem is how you handle the baggage,
Jawabu sasa ni kwamba mzigo huu utashughulikia aje,
which is the enemy of your next level.
ambaye ndio adui wa kiwango chako kijacho.
And what is your next level?
Kiwango chako kingine ni gani?
After Lot went, God told Abraham, now look as far as you can see.
Baada ya Lutu kuondoka, Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa angalia umbali utakaoona, ninakupa nchi hii.
I'm giving you this land. And don't forget, God could not tell Abraham so as long as Lot was there.
Na usisahau Mungu angemwambia Ibrahimu Lutu akiwa pale.
He was to wait until he handles his own problem.
Alimngoja mpaka ashughulikie shida yake.
So the solution number one,
Jawabu la kwanza,
the solution of the baggage that is bringing problems.
jawabu ya mzigo ule ambao unatuletea shida.
And before I leave there,
Kabla nitoke pale,
in our Christian walk,
katika wito wako katika imani, katika safari yetu ya Kikristo,
in our Christian walk, in our Christian walk,
katika safari yetu ya imani,
there are so many things that we carry along.
kuna mambo mengi ambayo tumebeba,
We pick along
tunazichukua njia tukienda,
and we go with them in our walk with God.
na tunazibeba kwa safari yetu ya Kikristo ama ya wito wetu.
Some of them may be innocent luggages, like Lot was a good son, Abraham's nephew.
Nyingine zetu ni mizigo ambayo tunaona kama hazina shida, makosa, kama vile Lutu alikuwa mwana wa ndugu ya Ibrahimu.
Fanya hivyo, naona watu wengine ya mwambie huyo asilale, tunajua safari ilikuwa ngumu lakini aamke.
Salimiane.
Mtingize kidogo na mweke, ninaamusha mtu.
Ehe.
Fanya hivyo, kuna mtu ninaamusha.
Ehe.
Ya, ameamka.
Wake somebody up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In our walk with God,
Katika safari yetu na Mungu
there are so many things that don't seem to be problems.
kuna vitu mingi havionekani kuwa shida,
And we pick them in our journey.
na tunazichukua kwa safari yetu, tunaenda nazo.
We walk with them.
Tunaenda na vitu vile.
We don't think they are a big deal.
Hatuoni kama ni shida.
We don't think they are a big problem.
Hatuoni kama ni shida kubwa.
I've been a pastor for many years.
Nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi.
I have the anointing of God.
Nina upako mafuta ya Mungu.
I became as an evangelist.
Nilianza kama mwinjilisti, kawa mchungaji, niko kasisi, kwa askofu, niko askofu mkuu, ni mtume sasa.
I went to be a pastor. Now I'm a reverend. Now I'm a bishop. Now I'm a bishop. I'm an apostle. I'm big.
Mimi ni mkuu mkubwa, lakini
But we pick a few things here and we put them in our walk with God.
tunachukua vitu kadhaa pale na tunayaweka katika safari yetu na Mungu.
And we think that's okay.
Tunafikiria kwamba yako sawa.
And Lot is an example of Abraham, with Abraham.
Na Lutu ni mfano wa vitu vile ambavyo tunavichukua.
But don't forget, success is not the only reason that shows you are okay with God.
Lakini usisahau, ufanisi ama kufanikiwa sio sababu tu inayoonyesha uko pamoja na Mungu.
Because the Bible says they have herds, both of them increase.
Nasema wote wawili walifanikiwa, walinawiri.
And sometimes we measure success as we are okay, God, we are okay with God.
Wengine tunaangalia kufanikiwa kwetu kama kwamba sababu tuko na Mungu.
But don't forget, the Bible says God is not slack
Sisahau kwamba Mungu, Biblia inasema Mungu hapungukiwi,
with his dealing with us.
achelewi katika kushughulikia.
God can forbear us because he wants us to reach to a place where we can see our lot, our lots in quote, our problem, and repent so that he may show us the next level.
Anaweza tuvumilia, anataka kutuvumilia mpaka mahali tutaona Lutu wetu ili tutubu, atuonyeshe kiwango kingine.
If Abraham assumed Lot,
Kama Ibrahimu angetupuuza Lutu,
we can assume a lot in our walk with God.
tunaweza tupuuza tu pia katika safari yetu na Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. And today we are seeing, because the Bible says we shall know them by their fruit.
Biblia inasema tutawajua kwa matunda yao.
We are seeing a lot of things that show, because when strife came, when problems came with Lot and Abraham, with their herdsmen, that means there was something that was not supposed to be around here.
Tunaona shida ilipotokea kati ya wachungaji wa Lutu na Ibrahimu, na tuonyesha kuna kitu hakingepaswa kuwa pale.
The things we are handling in church, with the pastors, with the reverends.
Vitu tunavyoshughulikia kanisani na wachungaji, makasisi,
Oh no, let us go back. The things we are dealing with members, the choir members, the evangelists, the ushers.
mambo tunayoshughulika na washirika, waimbaji, wainjilisti, wale washamanzi,
The problem that we are seeing today, that means we have assumed God that we can pick the one and this is not a big deal.
shida tunazoona leo tuonyesha kwamba tumefikiria kwamba tunaweza chukua haya ama kitu fulani na sio jambo kubwa, na utembea nacho.
And you walk with it.
But let me ask you a question.
Lakini wacha nikuulize swali.
Are you here? I ask you a question.
Uko hapa nikuulize swali.
Are you here and you ask a question?
Uko hapa nikuulize swali.
Abraham assumed Lot.
Ibrahimu alipuuza tu Lutu, alipuuza tu.
He assumed Lot. But did God assume Lot?
Je, Mungu alipuuza Lutu kuwa pale?
Abraham thought Lot is not a big deal.
Ibrahimu alifikiria Lutu sio shida.
But did God see Lot as not a big deal?
Na je, Mungu aliona kama Lutu sio shida?
Mbona mmekimya?
Are you silent?
Hebu nieleze kwa Kiswahili changu. Yesterday Bishop Nyaga said Kiswahili kilifanywa nini huku Kenya?
Alisema Kiswahili.
Wacha nitumie hiyo kidogo. Kwa Abrahamu Lot hakuwa shida. Lakini kwa Mungu alikuwa tatizo. Eh? Kwa nini Mungu na ameita Abrahamu na wito mkubwa? Wakati Abrahamu alisema hiyo sio shida, kwa nini Mungu hakusema okay Abraham tuendelee namna hiyo? Kwa nini? Why?
Kwa nini?
Because we are trying to put God in our own boxes, and God cannot fit in our own boxes.
Sababu
It is only us who can fit in God's plan.
tunajua kumweka Mungu kwa mipango yetu, na sisi hatuwezi mweka, sisi tu ndio tutaingia kwa mipango ya Mungu.
And so in this conference, if it is going to be of any change to you,
Sasa kwa kongamano hili, ili kama itaweza kuwa ya mabadiliko kwako,
if it is going to be of any benefit to you,
kama itakuwa ya faida kwako,
if it is going to be of any value to you,
kama itakuwa ya dhamana kwako,
we have prayed a lot in this conference.
tunamwomba Mungu kwa kongamano hili.
We have not slept praying, but what will be a blessing to you?
Hatujawacha kuomba, hatujalala, kwamba itakuwa baraka kwako.
In quotes, if that burden that, let me call it kalot, if that is kalot that has been hanging around you, you will leave it here before you go home.
Kama kuna kamzigo Lutu, Mungu utaachilia Lutu hapa, Mungu akupeleke kiwango kingine.
God will take you to the next level in your life. So many simple things we carry.
Vitu ndo rahisi tunabeba.
Just opening up a photo like this and you get into, and then some other behavior, some other relationships, some other kind of hanging together, some other kind of dining together and hanging around together and living.
Inaweza kuwa mahusiano, tabia fulani.
Na maana inakupatia raha ndani ya roho. You think God will just assume it like this? No. When God says this is sin, call it sin.
Mungu akisema hii ni dhambi, iita dhambi.
May God help us as we go home.
Mungu atusaidie. Tunaporudi nyumbani,
There's a river here called Mathare River.
kuna mtu hapo unaitwa mto wa Mathare.
We are in Mathare. There's a river called Mathare River.
Tuko Mathare, kuna mtu unaitwa mto wa Mathare.
That we shall deal with our
Bao tutashughulikia nao mizigo yetu.
baggages. So, how do you solve the problem? Number one,
Unashughulikiaje shida?
face your situation.
Ya kwanza katika hali
It was not until he dealt with his baggage that God spoke to him.
ni mpaka ashughulikie ule mzigo wake ndio Mungu afanya naye.
And his baggage was Lot.
Mzigo wake ulikuwa Lutu.
What is your baggage?
Mzigo wako ni nini?
What is making interfering with your walk with God?
Nini inazuia kutembea kwako na Mungu?
What is that making you not serve as you should serve?
Nini inakunyima kutumika jinsi unavyostahili kutumika?
What is that has drawn you back so much?
Nini kinachokurudisha nyuma haraka?
Why have you not committed yourself to God as you should?
Kwa nini hujajipeana kwa Mungu kama inavyostahili?
What hinders your relationship with God?
Ni nini kinachokupinga kwa uhusiano?
What is that baggage?
Nini mzigo huo ni mgani?
And some of our baggage are so secretive, no one can know them.
Mizigo yetu mingine ni asili sana, mtu yote ajue.
But God is telling you today, face that baggage.
Lakini Mungu anakuambia leo, shughulikia mzigo huo.
And we thank God for Abraham.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya Ibrahimu.
Mahali tulikosa kumpigia makofi, saa hii tutampigia makofi. Amen.
Amen.
Because he faced his situation.
Maana alishughulikia hali yake.
Mizigo yake yote akaichukua.
Took all his baggage.
He carried it burden.
Alichukua.
And he threw it. Come on.
Akaitupa, akatupa.
And he threw them.
Akatupa mizigo yake yote.
Amen. And his baggage was what?
Amen. Mzigo wake ulikuwa
Lord, he called him, come, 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 come here, come here, son, come here, son, please.
Mwambie njoo, njoo, njoo mwana.
Let there not be problem in between me and you.
Kusiwe na shida kati yangu na wewe.
No, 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 no.
Akamwambia hapana.
Now, as much as I love you, now we have to part.
Sasa hata kama nakupenda, sasa lazima tuachane.
Now we have to part.
Lazima tuachane.
And he told him, choose east, choose west, choose whatever.
Akamwambia chagua mashariki, chagua magharibi, chagua kaskazini, upande utakaochagua, nenda, nenda,
And whatever you choose, go. Go. Go.
nenda.
Did he have to go through all that problems?
Je, ilikuwa lazima aende apitie shida hiyo yote?
He would have left him.
Angekuwa amemwacha kule mwanzo.
But now after problems, but he told him, go.
Lakini sasa baada ya shida, lakini akamwambia ondoka, na ilibidi aondoke.
And he had to leave. You have to deal with your baggage.
Lazima ushughulikie mzigo wako.
Come on, you have to deal with your baggage.
Lazima ushughulikie mzigo wako.
Amen. You have to deal with your baggage.
Shughulikia mzigo wako.
You have to deal with your baggage.
Shughulikia mzigo wako.
Amen. You have to deal with them.
Amen. Lazima ushughulikie mizigo yote.
Amen. However sweet it is.
Kama ni tamu kiasi gani, kiwango gani.
Amen.
Amen.
Hata ikiwa ni mpango mwingine wa kando. Amen. Hata ikiwa ni yeye anakununulia nini, mwambie gari yako ni hii, nitarudi kwa miguu. Nitarudi kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwa ni wewe unanipatia hewa zima, Lot, ni lazima uende. Hatuwezi endelea namna hii. Wakati nilikaa na wewe, Mungu ameacha kuzungumza na mimi. Saa hii nataka kuanza na yeye upya. Hata ijapokuwa kuna gharama, nitailipia. Lot, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. And I'm telling you, that can done by only by a man who knows who called him
Hicho kitatendeka tu na mtu anayejua ni nani aliyemuita na ni wapi anamhitaji aende.
and where he wants and where he wants to go. And after that, but before that, God was waiting for that.
Baada ya hayo, kabla ya hayo, Mungu alikuwa anangojea hayo.
He was telling, come on, niangalie. Abraham, nilikwambia na sasa, okay, sawa, tuendelee hivyo hivyo, tukae hivyo hivyo, sawa, Abraham, no problem, tuendelee hivyo. And God was just watching
Mungu alikuwa anamwangalia tu, anamtazama tu.
until Abraham says, no way,
Mpaka Ibrahimu akasema haiwezekani hivi tena.
I cannot do it this way.
Siwezi enda hivi hivi.
And when he did that, the Lord came in.
Alipofanya hivyo,
Amen.
Bwana akakuja sasa.
The Lord came in.
Bwana akaja.
And when he came in,
Bwana alipokuja,
his eyes were enlightened.
macho yake akafunguliwa.
You know, Lord blindens our eyes.
Najua Lutu tupofusha.
We start seeing problems and whatever and so this.
Sasa ona shida hivi hivi.
And the Bible says, he told Abraham, come on, read there. Now lift your eyes.
Mungu akamwambia sasa inua macho yako.
Now,
Sasa.
Lord, you have done your kibarua.
Maana ameshafanya ile kazi, shughuli yake.
Now,
Mwambia sasa.
just let's say that. Now umefanya, now umesolve your problem.
Nao sasa tatatua shida yako.
Sasa, lift up your eyes
Sasa inua macho yako.
and look from the place where you are.
Na uangalie kutoka mahali ulipo.
Where you are does not matter. Where God is taking you is where what matters.
Mahali ulipo haijalishi, mahali Mungu anakupeleka ndio panajalisha.
Doesn't matter where you live. What matters is where God is taking you.
Haijalishi mahali unapaishi leo, mahali Mungu anakupeleka ndio panajalisha.
Doesn't matter hata ukiwa umeachwa bila kitu. Where God is taking you is big land.
Mahali Mungu anakupeleka ni pakubwa.
Doesn't matter Lot amekuachaje. Lakini Mungu, angalia mahali Mungu anakupeleka. God is taking you. Look now.
Angalia sasa.
And now the boundaries were defined.
Sasa mipaka ikaanza
As far as you can see.
Umbali utakaoona,
As far as you can see.
umbali utakaoona, kila upande,
In every direction. North, south, east and west
kaskazini, mashariki, magharibi, pande zote ni nchi yako.
is your land. And God repeats it, and as far as you can see.
Na Mungu anarudia, na umbali utakaoona, umbali utakaoona.
As far as you can see. But let me tell you, when was that?
Wacha nikwambie, hicho
So that we don't leave our lesson. When was that?
ilikuwa wakati gani?
Hiyo ilifanyika lini?
Kwa wakati gani?
After? Come on, after?
Baada ya Lutu.
After Lot had departed.
Baada ya Lutu kuondoka,
And now it is life now.
maisha yakawa sasa.
Lift your eyes and see as far as you can see.
Inua macho yako na uone umbali utakaoona.
But that land cannot be inherited by Lot and Abraham. That land can only be occupied by Lot, by Abraham as in his descendants.
Lakini nchi hiyo haingemilikiwa na Lutu na Ibrahimu, lakini Ibrahimu peke yake na uzao wake.
And then he gave him a promise.
Na sasa nampa ahadi,
I am giving you this land as far as you can see,
nakupa nchi hii umbali utakaoona,
to you and to your descendants,
kwako na uzao wako,
as a permanent.
kama milki milele.
And not even that, I am going to give you innumerable descendants.
Na hata hivyo tu nitakupa uzao mkuu sana, kubwa.
And I will give you many descendants that you cannot, no one can count.
Nitakupa uzao mkubwa sana ambapo hakuna atakayeweza kuhesabu.
And to affirm that, Abraham, stand up and walk in the land.
Kaambia sasa amka atembee mapana na marefu ya nchi ile.
Amen. Hallelujah.
Amen.
What are some of the baggages that we carry?
Mizigo migani hii ambayo tumebeba?
That we carry in our lives and in our walk with God.
Tunayobeba kwa maisha yetu katika wito wa Mungu.
And we remain stagnant throughout the year, throughout life.
Tunabaki mahali pamoja miaka yote.
We never move. We never break.
Songi, hatusongi.
And if you are, Tanzanian, maybe you don't have this in Kenya, like here in Kenya.
Tanzania mna hiki kama huku Kenya.
You go to the apostle
Hata mitume.
and you are put on, you are unawekewa mafuta ya lita moja. Eh? Unaenda kwa apostle, unawekewa like, mafuta ya nini? Ya 20 liters. Unalipa mbegu. Una hata lipa fruit. Unalipa vyote ili uendelee. Lakini Lot yuko. Does it make any difference?
Hiyo italeta tofauti mahali popote, haiwezi.
No. Even if you are prayed by who,
Hata kama utaombewa na nani
or even if you do what, the issue is simple.
ama hata ufanye gani, kitu gani, jambo ni hili rahisi.
Wachana na hii. Wachana na hii. Wachana na hii. Come on, simple.
Rahisi.
Mmechosha mapasta. Pastor niombee. Pastor niwekelee mafuta. Pastor niombee. Na mmepea huku na huku. Na wewe unajua ni kwa sababu gani? Unakajua ka baggage kale umebeba. Na ili unataka kuendelea na Mungu, you want to continue with God.
Nataka kuendelea na Mungu.
You want an anointed life.
Unataka maisha yaliyotiwa mafuta, mafuta yaliyo na matunda.
You want a life that is fruitful. But here there is a baggage that you are carrying.
Hapa kuna mzigo unaobeba.
And God is asking you and waiting you to leave it, to take you to the next level.
Mungu anakuuliza, anakuuliza, kungoja uachane nayo, akupeleke kiwango kingine.
And that's why we're having problem in the church, in the leadership, in the membership.
Ndio maana tuna shida kanisani na uongozi katika ushirika.
What is the baggage that we carry that hinders our walk with God?
Mzigo ni mgani ambao tunaobeba unaotuzuia kutembea kwetu na Mungu?
Why don't we see sometimes what God wants us to see?
Kwa nini saa zingine tusione yale Mungu anataka tuone?
God is saying to Abraham, as far as you can see,
Mungu anamwambia Ibrahimu, umbali utakaoona
I'm going to give you that.
nitakupa nchi hiyo.
But we have not come there because we carry our luggage.
Lakini hujakuja pale kwa sababu unabeba mzigo wako.
And if you want to know, ask the leaders in the church.
Ukitaka kujua, uliza viongozi kanisani.
They are handling serious things. Mpaka unaangalia, huyu mtu ameokoka ama hajaokoka? Na anasema ameokoka. Mbona hii shida? Mbona hii shida ni nini? Hii shida ni le pastor, huwezi ona hii. Mshirika huwezi ona hii. Lakini unaona, lakini unaona.
Why don't we see at times what God is speaking, where God is showing us?
Kwa nini hatuoni mahali Mungu anatuonyesha?
I want to finish with a few things.
Nataka kumalizia na mambo machache.
Things that in our sights that God is not able to show us.
Vitu vinavyozuia kuona kwetu, vitu ambavyo Mungu anatuonyesha.
Number one, wrong focus.
Kitu cha kwanza ni kuangalia vibaya, kuona vibaya.
Wrong focus. We look at the wrong things.
Kuona vibaya, kuona vitu asiyofaa.
Look at the picture that I showed you about this photographer.
Angalia picha ile ya yule mwandishi nikuonyesha, piga picha.
The photographer was seeing respect and honor because he has taken a good photo.
Piga picha alikuwa anaona kuheshimiwa maana amechukua picha mzuri.
And he thought the Americans would be happy with him.
Akadhania wa Marekani watamfurahia.
But when he arrived, they asked him, and what about the child?
Akamuuliza alipofika kule, na je, mtoto ulimfanyia nini?
The child was not your focus.
Mtoto hakuwa lengo lako ama?
Sometimes we put our focus on wrong things because our sight is not good.
Saa zingine tunaangalia vibaya maana kuona kwetu sio nzuri.
We don't see where God sees.
Hatuoni mahali Mungu anataka tuone.
God was seeing Abraham with the children all over the world that cannot be counted.
Mungu alikuwa anamwona Ibrahimu na watoto duniani kote ambao hawezi hesabika.
His eyes was focused on one son of his brother, Lot.
Yeye alikuwa anaona mtoto mmoja wa ndugu yake tu.
And that one son, Lot, was preventing him to see the other sons that are innumerable that God had in him.
Na huyu mtoto mmoja kijana wa ndugu yake alikuwa anamnyima asione wana wengi Mungu alikuwa anampangia.
Because our focus is not good.
Maana kuona kwetu sio nzuri.
Our eyes are twisted.
Macho yetu yamepinduliwa kidogo.
Why don't we see what we are supposed to see?
Kwa nini hatuoni kile tunapaswa kuona?
Spiritual blindness.
Upofu wa kiroho.
Spiritual blindness, because we are just looking at Lot and we are looking at Lot and is my brother. We are not seeing what God is seeing for us.
Upofu wa kiroho kwa maana tunamwona tu Lutu ni kijana wa ndugu yangu, hatuoni yale Mungu anataka tuone.
And many times we see wrong things because our eyes are blinded.
Saa zingine tunaona vitu vibaya maana macho yetu yametiwa upofu.
We can't see far.
Hatuoni mbali.
That is why Ephesians chapter 1, there is a verse that says, let our eyes be enlightened
Ndio maana Waefeso 1 inasema macho yetu yatiwe nuru ili tuweze kuona mbali.
so that we may see far. Number three, hardness of heart.
Ya tatu, ugumu wa mioyo.
God cannot walk with us because of hardness of heart.
Mungu anashindwa kutembea nasi kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
We carry our luggages because now, and like vijana unasema utadu.
Tunabeba mizigo yetu.
God, I'm going to take Lot, utadu.
Nauliza Mungu utafanya nini?
I'm going to do that, utadu.
Utafanya hiyo, utafanya nini?
Utafanya nini? And Jesus asked, and the Pharisees asked Jesus.
Yesu akauliza.
No, let me, before I do that.
Wafarisayo wakamuuliza Yesu.
In the Bible, the hardened heart is a heart that is resistant to the will of God.
Mioyo migumu ni mioyo inayopingana na mapenzi ya Mungu.
You don't want to be the will of God to take your place, to happen in your life.
Hauwezi patia mapenzi ya Mungu itendeke kwa maisha yako.
Hardened heart.
Mioyo migumu.
Nitafanya hivyo.
I'll do that.
I will see what you shall do.
Nitaona kile utakachofanya.
I will take him.
Nitamchukua.
I can't leave him.
Siwezi mwacha.
He's my brother's wife.
Ni kijana wa ndugu yangu.
My brother's. It is also can be described as a heart that is unfeeling.
Ni moyo ambaye anaona kama ni moyo hauwezi hisi.
And today we have started seeing very hardened people in the church.
Na tumeanza kuona watu walio na mioyo migumu kanisani.
People that have heart that cannot feel.
Mioyo ambayo haiwezi hisi chochote.
We deal with one another like Maushabab.
Tunashughulikia ama na chukua ndugu yako dada yako kama mnyama.
An unresponsive heart.
Na kutokuwa na kujukumika moyo.
An unmoved heart.
Moyo usiojukumika kama usiokuwa na mzigo ule unaofaa.
And there are many examples in the Bible of hardened heart.
Na mifano mingi kwa Biblia ya hayo.
And that is why they told Jesus.
Ndio maana walimwambia Yesu.
Jesus, Moses told us to divorce.
Mwambie Yesu, Musa alituambia tuweze kupeana talaka.
What did he tell you?
Aliwaambia nini?
Give a certificate of divorce. Nenda kwenu.
Patie barua ya talaka.
And Jesus told them,
Yesu akamwambia,
it was not like that from the beginning.
tokea mwanzo haikuwa hivyo.
Because from the beginning, God made them one, male and husband.
Kwa sababu kutokea mwanzo Mungu aliwafanya wawe kitu kimoja.
But because of the hardness of your heart,
Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
that is why he allowed you to do that.
ndio maana mliruhusiwa hivyo.
And so there are so many things that are taking place in the church because of hardness of heart.
Na mambo mengi yanatendeka kanisani kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
Pastor, if you are ukitaka amani, we kaa kimya tu.
Kuna washirika ukimunguza hivi umwambie hii ni wrong. Atatafuta mbinu zote. Kama ministry yenu mna transfer, ataenda kuzungumza na mkubwa mpaka ahakikishe umetoka hiyo church. Hardness of heart instead of changing.
Gumu wa mioyo huko kanisani.
Number four, following tradition.
Jambo la
Some traditions that we have
mila, desturi zingine tulizo nazo
that hinder our walk with God.
ambayo inazuia kutembea kwetu na Mungu kulingana na desturi zetu.
It's according to our traditions. In our traditions, when a brother dies, you keep your brother's son.
Kwa desturi yetu, ndugu akifa unachukua mwana wa ndugu yako.
So I'm keeping him according to what we do.
Kwa hivyo namchukua kulingana na desturi.
And so many traditions that are against the will of God,
Kuna desturi nyingi kinyume na mapenzi ya Mungu
and they hinder our walk with God.
nazuia kutembea kwetu na Mungu.
Amen.
Amen.
What is that hindering you from walking with God?
Nini hicho kinachokuzuia kutembea na Mungu vizuri?
What is that which is hindering your walk with God?
Nini hicho kinachozuia kutembea kwako na Mungu?
Another one is fear.
Kingine ni woga, hofu.
Fear.
Woga.
Abraham feared telling his son, yes,
Ibrahimu aliogopa kuambia kijana wa ndugu yake,
please, you are not in this journey.
wewe hauko kwa safari hii.
How will the community say?
Je, jamii watasemaje?
How will the people say?
Watu watasemaje?
How will everybody say?
Kila mtu atasemaje?
How will everybody say?
Kila mtu atasemaje?
So that I may be good, let me take him.
Ili niwe mzuri, wacha tu niende naye.
And he took him.
Akamchukua.
But it was not the same after he took him.
Lakini haikuwa hivyo tena baada ya kumchukua.
I don't want to talk about many things.
Sitaki kuzungumzia mambo mengi.
I want us to reach there.
Nataka tufikie pale.
After Lot had gone,
Baada ya Lutu kuondoka,
the Lord said to Abraham,
Bwana akamwambia Ibrahimu,
as far as you can see.
umbali utakaoona.
What is that baggage that is which is hindering your walk with God?
Ni nini hicho kinachozuia mzigo huo kutembea kwako na Mungu?
What has that hindered you from the next level of your life?
Nini hicho kinachokuzuia kiwango kingine cha maisha yako?
May you be fearless.
Naomba uwe mjasiri.
Bwana Yesu asifiwe. May you be fearless and respect the will of God and your walk with God, because God wants to walk with you in the next level.
Uwe mjasiri na uheshimu mapenzi ya Mungu na kutembea kwako na Mungu. Maana Mungu anataka kutembea nawe kiwango kingine.
There are people here who God wants to walk with them in a new level.
Kuna watu hapa Mungu anataka kutembea nao kiwango kingine.
But where you are, you are stuck because you are carrying a baggage in your heart
Lakini mahali ulipo umesimama, maana unabeba mzigo moyoni mwako ambao hufai kuubeba.
that you should not carry. May God give you the courage to put your baggage down so that today and tomorrow and the Friday, by the time you go home, you go home in a new level with God.
Mungu akupe ujasiri uweke mzigo huo chini, ili leo, kesho na siku ya Ijumaa kati utaondoka kwenda nyumbani, uende nyumbani ukiwa kiwango kingine.
However difficult it may be,
Haijalishi ni ngumu kiasi gani,
may God give you that courage.
Mungu akupe ujasiri ule.
You know, sometimes, wezi, thieves,
Saa zingine wezi
when they steal with one another, when they steal and they know I store there and I you store here.
anapoiba juu ya nimeiba pale, nimeiba hapa,
They tell, I think I'll tell him you stole from him.
anaona kama nitamueleza kwamba uliiba kwake, atakwambia mwambie,
And then he will tell you, tell him, I tell the one you stole from him.
nakwambia mwenye alikuibia.
So we stay like that.
Tunakaa hivyo
But whether he is going to tell them or where I'm going to go to jail, God, in the name of Jesus, I'm going to leave my baggage.
kwamba hata kama utasema ama kama nitaenda kule zani, Mungu nitaacha mzigo wangu, maana nataka kwenda kiwango kingine.
Because I want to go to the next level. Deal with whatever is hindering your progress with God.
Shughulikia chochote kinachozuia kutembea kwako na Mungu, haijalishi ni nini hicho,
However it is. And you enjoy the next level of your life
na utafurahia kiwango kingine cha maisha yako na Mungu.
with God. Amen.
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 I see Abraham going to a conference.
Naona Ibrahimu akienda kwa kongamano,
And he has left Lot at home.
amemwacha Lutu nyumbani,
And the preacher is there.
mhubiri ako pale, mwambie utabarikiwa.
You'll be blessed. And Abraham says, Amen.
Ibrahimu anasema amina,
Piga makofi. You are going to be blessed. Inua mikono.
utabarikiwa.
Sema hallelujah.
Lift up hands.
You are going to be blessed. And going, and God is looking and saying, yeah.
Utabarikiwa. Mungu anaangalia tu anasema ndio.
Wewe. Na Lot. Wewe. Na Lot.
And this is what hii kusanzamuka Bishop ulikuwa unatuambia, hii msanzamuko, hata tukisanzamuka wakati mwingine Mungu anashangaa because anatuangalia anasema, eh? Na hiyo Lot. Na hiyo tu. To solve problem yetu na Mungu tafadhali. Amen.
Amen.
Let us give Lot what he deserves.
Tumpe Lutu anachostahili.
Baba, kuja umalize. Na tuombee.
Amen.
Wow. Give the Lord a mighty hand clap offering.